Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hipendwa. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujawahi kufanya zoezi zima la kusubscribe, nikuombe sana uweze kusubscribe. Kuna msemo unasema usiyempenda kaja, usiyempenda kaja. Ni draw ya CAF Champions League ambayo imefanyika kule nchini Misri muda mchache uliopita. Ni kwamba Young Africans wamedondokea kwa Mamelodi Sundowns, timu kutoka kule Afrika ya Kusini, timu ambayo imechukua ubingwa wa African Football League msimu huu ambao umetamatika. Na sasa Young Africans wana kibarua kizito kuweza kuipambana na timu ya Mamelodi Sundowns kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Na Simba Sports Club wamempata pacha wao Al Alhy kutoka kule nchini Misri. Nikisema pacha wao namaanisha kwamba Simba imeshazoea kucheza na timu ya Al Alhy ya Misri ikicheza kwenye group stage ya CAF Champions League mara mbili na ikicheza nayo kwenye African Football League katika mashindano yale ambayo yalianzishwa na CAF. Mechi yake ya kwanza ufunguzi ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Al Alhy ya kutoka kule nchini Misri. Sasa timu zote tumeshajua nani anakutana na nani katika mashindano haya ya CAF Champions League ndani ya msimu huu. Hatujui sasa itakuwaje, ni kazi ya makocha na wachezaji wa timu zetu kati ya Simba Sports Club na Young Africans kuweka mikakati kuweza kupata ushindi. Kuna msemo unasemwa, ili uwe bingwa sharti umfunge bingwa. Ili uchukue ubingwa wa Afrika unatakiwa umfunge bingwa, kwa sababu anayetakiwa kucheza fainali ni yule ambaye ana timu bora, ana timu imara, na yule ambaye anastahili kuchukua kombe na basi yule ambaye timu yake imekamilika. Basi draw imekamilika, ni kwamba Simba Sports Club wanavaana na Al Alhy kutoka kule nchini Misri na Young Africans wanavaana na Mamelodi Sundowns. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, tuandikie maoni yako hapa. Wewe unahisi kati ya Simba Sports Club na Young Africans kulingana na timu ambayo imeweza kupangwa nayo, nani atapenya kuingia hatua ya nusu fainali? Basi unaweza kutuandikia hapo katika video hii na sisi tutapata maoni yako ili kipindi kijacho tuweze kuzungumza pamoja na kuchambua michezo itakavyokuwa juu ya haya mashindano ya CAF Champions League kulingana na CAF ambavyo wameweza kuyapanga. Wewe ambaye hujawahi kusubscribe channel yetu ya Mnyasa Media, ni sasa unaweza kusubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media, na sisi tutakuwa tunakuletea habari hizi muda wote. Asante na uendelee.